Ndio.
Vipi ndugu yangu?
Bwana safi.
Shwari.
Mimi namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Ai, niko vizuri.
Ah, mwanangu ila kitambo mwanangu.
Ndugu yangu mimi ndio kialaza.
Yaani kitambo kweli kweli.
Bwana
Kipindi hicho Kialaza nakumbuka kipindi hicho ulikuwa unatongozea darasani wewe.
na kama mimi sio kutongozea.
Yaani ulikuwa unaongozea, sio kutongozea, kutuongozea.
Ndugu yangu nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi niko vizuri.
Yaani ulikuwa vizuri zaidi ya vizuri.
Wewe.
Kipindi hicho unakuna nywele hivi unaandika bale, unachukua peni yako kana fulani unaandika unakuna nywele. Mpaka utaualaza.
Ndugu yangu yule mwalimu, yule mwalimu.
Ndio.
Ah, ndio bwana ndugu yangu.
Bwana.
Leta habari.
Ah, habari zipo ndugu yangu. Alafu unakumbuka mwalimu nani, mwalimu Kindundu yule? Kipindi kile katoa swali lake la mayai lile. Anakuambia hivi, na mayai 10, baba akachukua mawili, mtoto mmoja akapasua.
Ndio. Ndio. Ndugu yangu nakumbukumbu wewe.
Na kumbukumbu kweli kweli mwanangu.
Bwana, ndio sasa.
Unaona? Sasa hapo jibu lake linakuwa nini hapo?
Ndugu yangu, mimi nataka kuuliza swali. Kwa ndugu yangu namba zako ni zile zile au namba zile?
Ehe. Hebu nisikize nikwambie kwanza. Hapo jibu lake unajua ni nini? Eh? Hapo jibu lake linakuwa ni mayai 7 ndio ambayo yamebaki hapo.
Ah, kuna mimi sasa nitanitaje. Ndio nikakuta besa simu, imani nikutajie.
Ehe. Aha. Wewe jamaa na mambo mengi kaunga ngano ujue wewe.
Ah, ndugu yangu.
Eh bwana, alafu tena ilivyofuata sasa kuna nini sasa? Kwenye jiografia sasa.
Unanuza swali sasa. Lete swali, lete swali nikujibu sasa.
Mhm. Unajua rais wa kwanza wa nchi anaitwa nani?
Ah, ndugu yangu, kwanza wewe unaishi mtaa ule ule Manzese, Kinondoni wapi?
Sasa nikwambie bwana, wewe ulikuwa unatusua sana wewe.
Sana, sana.
Masuala mazizi achana nayo. Wewe unajua rais wa kwanza alikuwa anaitwa nani kipindi hicho?
Nchi ya Tanzania?
Nchi ya Tanzania hii.
Ah, ndugu yangu ndio Tanzania unaishi wapi? Ah.
Afu ndugu yangu, yaani wewe kumbe ulikuwa unakuna nywele bure. Anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndugu yangu. Mimi hapo je, mimi je ndiko nafanya nitaje hapa.
Unaona? Ndio maana nakwambia na utakuna kipara wewe, nywele zote zitaisha hiyo.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.